Harith, kama nilivyokuwa nikiwaeleza hapo mapema, kulikuwa na maafisa wawili wa polisi ambao walikuwa wanaingia hapa katika jengo hili ambapo linafahamika kama Kwacha House. Hii ni mojawapo maeneo tatu ambapo mahakama hii leo imetoa idhini kwa maafisa wa usalama kuweza kuingia ndani na kuchunguza kwa zaidi kwa kina kupata kama kutakuwepo na maneno ama masuala ambayo yamekiuka sheria. Kumbuka hapo mapema kulipatikana na baadhi ya vitu ambavyo maafisa wa usalama wanasema kwamba hazifai kuwepo kwa mfanyibiashara Jimi Wanjigi. Hii ilikuwa ni bunduki aina za AK47. Kwa leo maafisa wa usalama wako na idhini rasmi kutoka kwa mahakama ya Milimani, akiwemo hakimu mkuu wa mahakama hiyo akaweza kutoa amri ya wao kufika hapa. Walifika hapa mwendo wa saa 5 hivi, wamekuwa hapa, wamejaribu kuingia mle ndani, ila wanachotueleza kwa sasa ni kwamba hawatotenda chochote, wanasubiri maafisa wa usalama ambao wako katika makazi ya Bwana Wanjigi kule Muthaiga ndiposa waweze kuanza shughuli zozote hapa. Mapema walikuwa wamesimama tu hapo nje, lakini muda mchache baada ya hapo waliweza kuingia ndani na kuweza kutizama jinsi hali inavyoendelea. Kumekuwa na shughuli ya kuingia na kuondoka, maafisa wa usalama wamekuwa wakiingia na wakiondoka. Baadhi ya wafanyikazi wa jengo hili wamekuwa wakiingia mapema mchana mwendo saa 7 hivi ya dhuhuri. Kulikuwa na jamaa aliondoka hapa akiwa kwenye pikipiki. Hayo tu ndio masuala ambayo yameweza kufanyika hapa hii leo, ikisubiriwa kwamba eneo hili hapa hakutakuwa na shughuli nyingi zaidi kuendelea kufanyika hadi pale watakapopata amri madhubuti kutoka kule Muthaiga, ndiposa waweze kufanya lolote. Wanasema wanasubiri maafisa wengine wa polisi waweze kujiunga nao ili shughuli hiyo muhimu iweze kuendelea. Kumbuka wako hapa kuanzia mapema asubuhi na wanasema hawataondoka hadi pale wanachokitafuta waweze kukipata au waweze kuchakura nyumba nzima na kuweza kupata kwamba hawajalipata kile wanachokitafuta hapa, ikizingatiwa pia wako katika eneo la Caramel kwenye barabara ya kwenye jengo la ABC Place mtaani Westlands pamoja na kule nyumbani. Hii ni shughuli ambayo msemaji wa serikali amesisitiza kwamba ni jambo ambalo wanalichukulia kwa uzito, ikiwa kwamba wanasema kwamba usalama wa taifa uko hatarini. Na haya ndio masuala ambayo yanaendelea hapa katika barabara ya General Mathenge, ikisubiriwa kwamba wao ambao wako hapa ndani ni 6 na wanasema kwamba wanasubiri idadi nyingine kutoka kule Muthaiga kufika hapa ndiposa shughuli yao muhimu iweze kufanya. Mapema hawakuweza kuingia ndani, ila kama nusu saa hivi zimepita waliweza kuingia ndani ya jengo hilo na hawajaweza kufanya shughuli yoyote nzito hadi pale watakapopata amri kutoka kule Muthaiga. Daniel Mule.